Pasi mingi mingi, mzee wa Simba Ulaya.
E bana, fresh fana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nipo Kigoma, target ni kupata alama tatu. Hilo ndio dhumuni na lengo lililotuleta hapa Kigoma, nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Niko vizuri, niko fire, niko moto kwelikweli kakaangu, japo najua mechi haitokuwa nyepesi na Mashujaa sio timu labda ya kubeza, ni timu yenye uweredi wa hali ya juu. Kwa target yetu sisi ni alama tatu. Kwa kudura zake Mwenyezi Mungu naona tunakwenda kupata alama tatu pasi na shaka na yote.
Mpinzani wako wa karibu wananchi Yanga Afrika hapo jana amekwenda market kwa walima zabibu, pengine hii inatoa hatari gani kuelekea mchezo wa leo?
Ndio football ilivyo, ndio football na ndio ligi. Uimara wa ligi lazima uwe na staili kama ile pale. Nilitarajia kutokana na kikosi chao kadri siku zinavyokwenda kinazidi kuporomoka na timu yao vile vile ni kauka nkuvae. Kwa hiyo ndio hichi kinachokauka nkuvae, yani wachezaji ndio hao wanawategemea, kama asipokuwepo fulani kuna kuwa na matatizo. Mimi binafsi nilitarajia ile, ndio maana sikuwa hata na mashaka, ndio maana nazidi kujipa confidence kwa timu niliyokuwa nayo. Yaani kwa kadri siku zinavyokwenda na timu yao na ligi, mwenendo wa ligi unavyokwenda, wasipokuwa makini, wasipokuwa na weledi, wanazidi kupotea sana mbele ya safari. Kwa hiyo mimi binafsi nimewapongeza hata Dodoma Jiji, wameonyesha kwamba nao wapo. Maanake watu wengi walikuwa wanachukulia Dodoma Jiji ni kama tawi lao wale, kama wajomba zao, ndugu zao.
Mchekea mchekea hivi,
Kwa kifupi mimi nimefarijika sana sana kwa matokeo ya jana, maanake kwenye mbio za marathoni anayekutangulia ukiona kama ndio naye anaporomoka ni jambo la kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, ndio kilichotokea.
watu wamemsema sana Mwamnyeto jana, beki wa taifa huyu.
Ndio mchezo wa mpira, ili ufungwe una makosa, vitu vya kawaida kwenye football. Unajua ukiingia kwenye mpira yale mambo ni ya kawaida, kuna kukosea na kuna kuwini. Kwa hiyo binafsi mimi wanamsema na kuwa na washangaa, ili ufungwe lazima makosa kama yale yapatikane na lazima afanyike. Binafsi mimi nilifurahi wao wanapopoteza, lakini ukimlaumu mchezaji ni swala tu la shabiki. Baadhi ya mashabiki wanachotaka ni timu kushinda. Nimeona jana kama jana wana Simba wenzangu pale Buhongwa, kina Joseph Liabita Buhongwa pale jana, Joseph Liabita na Filipo Mwanga, Filipo wa Mwanza wameenjoy sana, wamefurahi sana. Ukija hapa Geita tena ndugu yangu Deus Kaisile kafanya sherehe kubwa sana, sema mtani kazalilika kaumbuka. Mtani tumeona ule Frenki Nduguru au Wireless wa pale Mbinga, nimeona alivyohuzunika, huwezi ukaamini, hajapokea hata simu za kupewa pole. Binafsi nilijua, nililitarajia wananchi wameumbuka, wamelima kile walicho, wamevuna walichokipanda.
Leo hii unakutana na Mashujaa ambao mchezo wa mwisho hapa ulipata ushindi mwembamba. Pengine ni tahadhari gani ninyi kama mashabiki inatakiwa mnaiangalia kuelekea mchezo huu?
Confidence nilikuwa nayo, pata bahati ya kuzunguka karibu mechi zote kuiona timu yangu kadri siku inavyokwenda, performance naiona. Simba hii tuliocheza na Mashujaa sio hii hapa, hii Simba hii nyingine, Simba hii ya vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, Simba ya maziwa na asali, Simba ambayo nilikuwa naitarajia mimi, ile Simba yangu wa Ulaya ya Simba Sukuku, Simba Nyatiwi, ndio hii hapa.
Simba ya maajabu
Binafsi sina wasiwasi, sina mashaka aina yote. Hilo nalitarajia kupata matokeo ya alama tatu. Hicho ndio nachokitarajia. Timu nayo. Yaani unaweza kuongea wewe shabiki. Je, timu nayo? Mimi timu ya kujiongelea nayo yani. Ndio maana kuwa na confidence. Kwa hiyo sina wasiwasi wa yote. Mzee wa pasi nyingi nyingi, na imani kabisa tunakwenda kupata alama tatu pasi na shaka aina yoyote. Lakini mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu, kuna kushinda. Kwa mimi natarajia kupata matokeo ya alama tatu. Kwa dua zetu kwa wana Simba zetu, hata Jabu Hamisi wa Zanzibar endeleze dua. Ndugu yangu Juma Katenga naona Dodoma jana ndio kwa wanashangilia mwanzo mwisho. Kwa hiyo target ni kupata alama tatu.
na leo wana paredi pale kwao,
Wapi Dodoma?
paredi ya kuipokea timu yao,
Aliniambia Juma Katenga hiyo acha hapo Mwanza huko Mlisho Transporter na familia yake, naona watu wana, yani kadri unakokwenda wana Simba ndo fly. Nachoambia tu wana Simba tutulie. Hata wale waliokuwa wanakata tamaa kwamba oh mbio za ubingwa basi, yani kama mtu anakuwa anaongea vile usimkataze, unamwacha, lakini mbele ya safari akaelewe kwamba Simba hii ni Simba ya maziwa na asali. Kwa hiyo ndio maana yake confidence sisi mashabiki lazima tuwe nayo kwa kikosi tulichokuwa nacho.
asikatie tamaa.
Mimi binafsi sina wasiwasi, sina pressure, sina wasiwasi. Najiamini, timu ninayo, ina uwezo, timu ina vitu vyote, timu ina ball balance, ball technical, ball food.
Ball juggler, ball dancer, yani timu inacheza.
Unakutana na Mashujaa ambayo kocha wake ni mchezaji wako wa zamani, ni alishawahi kupita kwako, kwa hiyo anakujua nje ndani.
Hapana.
Hatari.
Hapana. Haijui Simba kama anavyofikiria yeye. Anaishi kwa kukariri. Anaishi kwa kukariri. Simba hii ya bilioni kadhaa. Yeye anaongelea kipindi kile Simba tena haina thamani ya mabilioni. Hii Simba ni nyingine. Hii Simba hii ni nyingine tofauti na yeye anavyoitarajia. Simba hii ya kuchuana na kina Barcelona, Real Madrid, Arsenal ndio Simba hii hapa kwa quality player wachezaji tuliokuwa nayo. Kwa hiyo tuache, muda utaongea.
Basi mimi nikushukuru sana.
Mpaka ajenge ibanda.
Paka Asante sana.
Ajenge ibanda. Oh.
Basi.